Shalom, shalom. Tunarudi tena watu wa Mungu kwenye somo. Nasema tutawapa masomo mbalimbali hapa katika channel hii Mchungaji Norman TV, na taendelea na tutakutana na somo la masaa bora ya kufanya maombi na jinsi ya kuomba katika siku zote za juma. Masaa bora ya kufanya maombi na jinsi ya kuomba katika siku zote za juma. Kumbuka kwamba katika Mathayo, ukisoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 20, pale kuna masaa Yesu aliyataja, kuna vitu Yesu alizungumza. Na kwa wale ambao wanasoma Biblia wataona Yesu alizungumzia mazingira fulani, kama kulikuwa na watu wafanyakazi fulani, kwamba huyu alienda kufanya kazi muda fulani, huyu alienda kufanya kazi muda fulani, lakini aliyataja masaa. Sasa kuna masaa ambayo katika ulimwengu wa roho huwa yanafanya kazi, na katika ulimwengu wa roho moja mbinu ambayo tulikuwa tunaitumia kushambulia ni muda wako wewe mzuri, yani kutumia masaa au muda. Na ukisoma kuna sehemu Biblia inasema majira yale yale Herode akamkamata tena Petro, majira yale yale alisubiri mpaka majira ambayo yanaruhusu kukamatwa mtu. Maanake hiyo siku kama ni siku ya Jumanne na siku ya Jumamosi. Lakini pia ukisoma vizuri ile Mathayo hiyo niliyosema, kitabu cha Mathayo sura 20 kuanzia ule mstari wa pili, nasema naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwaa dinari, aliwapeleka katika shamba la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Saa la kwanza hapa nimesema saa 3. Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, yani saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, nendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia wasimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, kianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na alipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walizani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi kisha kupokea wakanung'unikia mwenye nyumba. Akasema hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, wao wamewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hali za mchana kutwa. Ukisoma pale utaona ametaja tena saa moja tu, saa moja tu. Hapo ni majira ambayo Yesu amejaribu kuyazungumza, lakini ulimwengu wa roho kuna kalenda, kuna kalenda ya Mungu, kuna ratiba. Lakini pia Yesu ndio maana alisema, kuna sehemu akasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote, au ombeni bila kukoma, wala msikate tamaa. Tena anasema ombeni bila kukoma, maana anajua katika mfululizo wako wa maombi lazima kuna masaa utaomba, utakutana tu na muujiza, lakini uwe na omba bila kukoma, omba, uwe na mfululizo wa maombi na mazingira kama hayo. Ndani ya yale masaa utakapoomba bila kukoma, utakutana masaa ambayo yatafeli. Maana asingeweza kutoa hiyo kalenda kuzungumza yote, maanake bado walikuwa na kazi kubwa kwenda kufanya, na bado hii inaonekana kama ni kalenda ambayo imeficha ndio moja ya siri za ulimwengu wa roho. Na wale ambao walifuatilia shuhuda toka mwanzo, niwaambie kwamba tulikuwa tunashambulia pia kupitia masaa. Yaani kuna saa ambalo wale mapepo yanakuwa na nguvu kubwa zaidi, na kuna saa yananyong'onyea zaidi, yanakuwa ukipiga ukiyapeka yanapigika kirahisi. Kuna muda Inakuwa unajiingiza kwenye vita ambayo unakutana na mashambulizi makubwa, kwa sababu umeingia kwenye vita ambayo haikuhusu na masaa yenyewe hayaruhusu, hayana msaada mkubwa kwako. Kwa hiyo unahitaji kujua siri za kiroho zaidi na zaidi. Kuna masaa ya kuomba. Wewe unatafuta kazi, kuna saa ya kuomba kazi, kuna saa ya kuomba kibali cha kazi, kuna saa ya kuomba wateja kwenye biashara, kuna saa ya kuomba ya kufanya maombi ya uzazi, kuna masaa ya kuomba mahusiano, kuna saa la kuomba kuhusu swala la fedha, masuala ya pesa, mafanikio, kuondoa maskini. Kuna masaa ya kuomba ndani ya siku zote za wiki. Kuna masaa ya kuomba elimu, kuombea akili, kuombea ufahamu, kuombea ufaulu na mafanikio mbalimbali ya kimaisha. Kuna masaa ya kuombea kanisa, kuombea huduma, kuombea utumishi, kuombea hatua zako za kiroho na kimwili. Sasa nitazungumza machache ambayo ninayakumbuka, ambayo sasa neema ya Mungu imekuja nikayakumbuka. Masaa hayo katika siku za juma, tunaanza na Jumatatu. Jumatatu ni siku ambayo hii ni siku ya amani na familia, lakini pia na mipango mbalimbali. Siku ya Jumatatu kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara, wewe ambaye ni mfanyakazi na wewe ambaye unahitaji kuomba, Jumatatu masaa ya kuomba saa 12:30 mpaka saa 1:30 asubuhi. Omba kuhusu kitu kinachoitwa akili, elimu, ufahamu. Ombea akili, utulivu na ufahamu. Elimu, ombea elimu yako saa 12:30 mpaka saa 1 asubuhi na nusu asubuhi. Ombea sana elimu, ombea sana, ombea sana pia ombea sana ufahamu wako. Lakini pia Jumatatu ni siku ya kuondoa mkosi. Kwa wale ambao walikuwa wakisumbuliwa na mikosi ya mara kwa mara, unaharibikiwa na vyombo vya usafiri unavyonunua, unaharibikiwa na kazi, unaharibikiwa na elimu, unaharibikiwa na nyumba, unajenga zinabomoka, mikosi, balaa, nuksi. Naposema nuksi, mikosi na mabalaa, hapo kuna mambo mengi sana. Unakuta unapata fedha, siku ambayo unapata fedha ndio siku unaugua, hiyo ni balaa. Na unakuta kwamba unanunua gari, siku unanunua gari ndio unapata ajali au unapata pancha, hiyo nayo ni mkosi. Unakuta unahamia nyumba ya wapangaji, umepanga sehemu, unahamia nyumba, siku unayohamia ndio siku vyombo vyako vinaharibika, vinapasuka, au kitu fulani cha muhimu kinaharibika. Au unakaa pale unaanza kugombana na kila mtu, unakuwa umegombana na kila mtu kwenye mtaa, kwenye eneo, au umegombana na kila mfanyakazi, au wafanyakazi huelewani nao na hawana sababu ya kukuchukia, ila tu unachukiwa bila sababu. Hiyo ni nuksi, kwamba umewekewa kwamba usikubalike, umewekewa kwamba usipendwe. Ni mikosi ambayo inakuwekea kwamba usionekane ni mtu unaweza kutoa msaada wakati wote. Sasa nuksi hizo, mikosi na balaa, ukishughulikia siku ya Jumatatu, ukizamiria Jumatatu. Sasa Jumatatu hiyo ni muda wote, ni siku tu ambayo ina favor, muda wote ukashughulikia mikosi, nuksi, ukapiga balaa zote, ukazisimamisha, ukaziondoa. Siku ya Jumatatu zinaruhusu kushughulikia hayo, na ni kalenda ya kiroho ya kushindana na hiyo vita na kuiondoa hiyo vita. Lakini saa 7 mchana, saa 7 mchana siku ya Jumatatu, saa 7:30, ombea hekima ya ndani na maamuzi. Kuombea hekima na maamuzi yako unayoamua siku ya Jumatatu. Tukirudi kwenye upande wa uzazi, siku ya Jumatatu saa 2:30 Kwanza tukianza siku ya Jumatatu saa 2:30 asubuhi mpaka saa 3, muda mzuri unaweza kuombea kuhusu masuala ya uzazi siku ya Jumatatu, ukatamka siku ya Jumatatu, kwa sababu anayetawala malaika anayetawala ni Gabrieli, ni malaika wa utajiri, ni malaika wa nguvu, ni malaika wa uzazi, pia ni malaika wa habari na ndoto na mafunuo na ndoto. Jumatatu ni Gabriel. Lakini pia kama unasumbuliwa masuala ya uzazi, saa 2:30 usiku hadi mida ya saa 4 ni mida ya wale wanaotafuta watoto, manake wanandoa hawa wanashiriki tendo la ndoa kupata mtoto. Ni mida ambayo automatic Gabriel anakuwa yupo kazini. Ni masaa wale ambao wana vifungo vya muda mrefu wa kutokuzaa, hii ni mida mizuri ya wao kutafuta mtoto na wakazaa hao wanandoa. Lakini pia Jumatatu hiyo hiyo saa 8:30 mchana, saa 8:30 mchana, muda mzuri wa kuombea kibali chako. Kibali kwa wale ambao wanahitaji kibali, Jumatatu saa 8:30. Kama wewe ni mtu uliyekosa kibali, mfano kibali cha yaani upate kibali kazini, upate kibali kwenye mambo yako wewe, upate kibali kwenye utumishi, kwenye huduma, kwenye ndoa, kwenye familia, upate kibali wapi? Pote unapohitaji upate kukubalika, mvuto na kibali, manake siku ya Jumatatu saa 8:30 mpaka saa 9:30 ni muda mzuri wa kuomba kibali na kibali kikapatikana. Lakini ni siku ya kuvunja tu mikosi pia, yaani automatic masaa yote unaweza kuharibu mikosi, kuifuta nuksi na balaa, ukazamiria ukafunga siku ya Jumatatu kuondoa mikosi yote, ukaikataa na ikaondoka. Hayo mengine nazungumza ili upate ratiba yako, ujue vizuri kwamba muda huu kumbe ni muda mzuri wa kufanya hivi. Kuna wakati mwingine huwa mnaingia kwenye vita, alafu muda huo msaada wako ni mdogo ulimwengu wa roho, kwa sababu ya kutokujua kalenda za kiroho. Yesu alizungumza tu kwa namna fulani ambako alijua kabisa kwamba kuna siku atawatoa watu kama sisi tuje tuseme, na ndio maana tunazungumza hayo. Sasa wakati mwingine tunahitaji kumuomba Mungu zaidi na zaidi katika kila hatua ambayo unahitaji kuvuka, hasa ukiwa na shabaha, yani maarifa ya kiroho. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kibali saa 8:30 mpaka saa 9:30, muda mzuri sana kuomba mvuto na kibali siku ya Jumatatu. Lakini pia kama wewe unahitaji wateja, unasema biashara yangu au kazi yangu inahitaji watu, wateja. Wateja katika siku za wiki, siku nzuri ya kuomba wateja kwenye biashara yako, kazi yako au kwenye huduma, kuomba washirika, kuomba watu, kuomba Mungu alete watu fulani kwenye maeneo fulani, ni saa 11 alfajiri pindi anapochukua zamu malaika wa siku hiyo. Malaika wa siku anachukua zamu saa 11. Malaika aliyeingia Jumatatu alianza saa 11 ya Jumapili kuamkia Jumatatu. Saa 11 pale huwa malaika anaanza kuchukua zamu, malaika wa zamu. Kwa malaika wa Jumanne anachukua zamu saa 11 ya Jumatatu, ile ya usiku unaoishia Jumatatu kuingia Jumanne. Na pale ndipo anapoingia kukamilisha siku. Sasa pale ndipo anapojaribu kupangilia na wewe siku yako pale. Sasa wateja pale ndipo unapoandaa biashara yako. Na usiombe tu Mungu lete wateja, lete wateja. Omba kwamba Bwana Yesu, nataka wateja. Ninataka wateja wasiopungua 100, wasiopungua 20, wenye kuniletea fedha kiasi kadhaa. Si umeshaomba mara nyingi, lete wateja Bwana, lete wateja, lete wateja, fungua milango wateja, lete wateja. Sasa muda huu na uhuru wa kupangilia, nataka kwa siku hii Nipate wateja kwa jina la Yesu Kristo, nataka wateja 20, 30 watakaoniletea fedha kiasi kadhaa, au nataka Wakristo kadhaa katika ibada hii ya leo, au kwenye mahudhurio, au watu wakuja kukunga na wenye kuleta kiasi kadhaa. Pale unakuwa yule malaika. Sasa wewe wateja unaenda kuombea saa 3, unaombea wateja saa 3. Saa 3 yule malaika sawa sawa ni gari lishakuacha, gari lishakuacha. Kwa hiyo wewe umechelewa muda ule. Kwa hiyo ule muda lazima, hata kama utapata matokeo, lakini uta struggle kwa mazingira fulani. Sasa watu ambao wanafika juu, wanafika mbali, huwa wana target kwenye mida na masaa, masaa na muda. Jumatatu saa 11 alfajiri, lakini mara nyingi pote siku nyingi za juma, masaa mengine ya ziada, anza kuombea biashara yako saa 11 alfajiri, muda ambako malaika anachukua zamu, malaika wa zamu ya siku ya pili. Na hapo mengi ombea mambo mengi yapangilie muda huo, pangilia siku yako muda wa mapambazuko, muda huo. Japokuwa mengine hata atekeleza kwa sababu masaa yake ya kutekeleza nakuwa bado. Huyo wa saa 11 unapompelekea hilo ni swala la muhimu na linatekelezwa. Na kuna muda wake, mfano kibali kuna muda wake. Hiyo hiyo Jumatatu. Lakini pia uponyaji katika siku za juma, uponyaji pia unaomba saa 2 asubuhi siku ya Jumatatu, unaomba saa 9 mchana, unaomba na saa 5 usiku kuhusu uponyaji siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu. Hii sio siku ya uponyaji kiuhalisia, ila ni masaa tu ambao unaweza kuomba kuhusu uponyaji na uponyaji wako ukakaa sawa. Sasa saa 2:30 usiku pia muda mzuri wa kuombea, hiyo saa 2:30 ombea watoto na ndoa. Pia saa 9:30 usiku saa ya kupokea mafunuo, ombea kuhusu mafunuo, ndoto na milango ya kiroho. Kama kiroho umekuwa mkame, huoni vitu, huoti ndoto, au kioto unasahau, kuna vitu vya kiroho unashindwa kuvijua, mida ya saa 9:30 usiku ukiomba kufungua milango hiyo ya kiroho, ndoto zako zisiwe zinasahaulika tena. Maanake ndoto ni mlango wa Mungu kusema na wewe. Anaweza kusema kupitia maono, akazungumza kupitia mafunuo, na kama uzoefu wa sauti anaweza kuzungumza kupitia ndoto au maono au mafunuo. Hapo pia hiyo ni milango. Sasa unatakiwa uwe salama katika milango yako ya kiroho. Huo muda ni muda mzuri wa kufunga, kwa sababu tayari kalenda ya kiroho inakuwa ni muda ambao unafungua, unaruhusu sasa wewe uamue kufungua milango yako ya kiroho. Usiwe na gate kati yako wewe na ulimwengu wako wa roho. Kwa hiyo kuna vitu vinakuja uvioni, vinakutokea uvioni, unakuwa kama kipofu, na muda huo unasema kuna Mungu. Kwa hiyo sasa saa 9:30 unaombea ndoto zako, unaombea maono yako, macho yako ya rohoni, milango yako ya kiroho inaweza kuruhusu ushindi na kuruhusu nguvu ya Mungu iweze kuwa kukuhudumia na kusaidia wakati wote unaofaa na wakati usiofaa. Saa 10 usiku ni saa ya kuomba na kupata ushindi mkubwa wa kiroho. Kuomba na kupata ushindi mkubwa wa kiroho. Kwa muda huu, kwa mtu wa rohoni, huu muda umefeva pande mbili, upande wa nuru na upande wa giza. Kwa hiyo ukisimama upande wa nuru, ukipiga upande wa giza, vita yako unakuwa unalenga shabaha na unagaragaza mapepo kwa urahisi, kwa sababu tayari ni muda unaokuruhusu wewe, unaoruhusu nguvu za roho ni kushindana. Sasa nguvu ya nuru huwa iko juu zaidi ya nguvu za giza, na hii itakusaidia kufika kwenye ushindi wako wa kiroho siku ya Jumatatu. Jumatatu, ushindi mkubwa wa kiroho utaupata siku ya Jumatatu. Lakini uchumi, kwamba kwa habari ya vifungo vya umaskini, Hizo ndio nuksi zenyewe. Jumatatu inaruhusu kabisa kuombea kuharibu vifungo vya kutokufanikiwa, vifungo vya kutokuendelea, vifungo vya kutokupiga hatua, vifungo vya ufukara, maskini. Jumatatu ni siku ambayo inaruhusu kabisa kabisa, ndio hiyo mikosi yenyewe balaa. Lakini unapotaja mikosi balaa, muda mzuri sasa wa kuombea kipato cha fedha, yani upate fedha, uongezeke kifedha. Japokuwa siku ya utajiri na fedha ni siku ya Alhamisi. Alhamisi ndio imebezi tu kwa habari ya utajiri na pesa na ongezeko la kipesa. Lakini pia Jumatatu ni siku ambayo ukisema unataka uombee kuhusu swala la pesa, ikae mkononi, ufanyie mambo, uione, isipotee tu, ukipata isiingilie mkono wa kulia ikatokea kushoto. Ukitaka kuomba pesa na ongezeko la kipesa itakayokaa na kudumu, muda mzuri siku ya Jumatatu. Hiyo sio kulingana na nyota. Nyota kule nimesema yale masaa, kama yapo hapo utaangalia taingiliana, lakini pia yanaweza kuwa yasiyopo hapo. Hiyo ninazungumzia kalenda ya siku, kalenda ya siku. Siku ya Jumatatu muda mzuri ni saa 11 alfajiri. Pia hapo unaweza kuombea pesa ile asubuhi pale unapoombea mapambazuko yako, unapoombea wateja, ombea na swala lako la pesa na ongezeko. Lakini pia muda mwingine mzuri zaidi ni muda wa saa 8 mchana mpaka saa 9, muda wa kuombea kipato chako kuongezeka. Yaani saa 8 kamili mpaka saa 8 dakika 59. Kipato changu cha pesa nataka kiwe hivi, nikipata pesa nataka iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, pesa yangu ikae kwenye mikono. Zungumza na kibali nimeshazungumza. Sasa kuna muda mzuri wa kupanda mbegu. Kama unaenda kulima shamba, umeshalima siku nyingi, unataka ukapande, muda mzuri ni saa 12 asubuhi siku ya Jumatatu. Hiyo mbegu itastawi na italeta matokeo. Yaani anzisha hiyo zoezi la kupanda, anzisha saa 12 asubuhi. Yaani kisha saa 12 umeanzisha zoezi la kupanda. Chochote unachohitaji kupanda kikuletee matokeo, kilete muonekano mzuri. Lakini pia siku ya Jumanne, siku ya Jumanne, siku ya Jumanne ni siku ya ujasiri na ushindi. Siku ya ujasiri na ushindi. Jumanne hapa kuna matukio tofauti tofauti. Siku ya Jumanne kwa wale waabudu, wale wanaofanya ibada za faraki, kwa zile ibada za uko ulimwengu wa giza, Jumanne wao wanavaa nguo nyekundu. Jumanne, Jumatatu wao wanavaa nguo ya blue, yenye rangi ya blue. Yaani akivaa t-shirt yenye suruali nyeupe, pia atavaa shirt la blue, au akivaa anachanganya na blue iwepo ili aweze kupata. Kuna nguo hizi huwa zinatumika pia kuzuia baraka, kuzuia mafanikio. Isipokuwa wewe ukikaa vizuri, ukajua masaa, ukajua muda, ukajua siri, ni rahisi kushinda vita yako. Jumanne ni siku ambayo ya ujasiri, inahitaji uwe jasiri. Siku ya Jumanne hautakiwi kuogopa, na unatakiwa uwe jasiri na ukubali kushinda. Ni masaa mazuri kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 5 mchana asubuhi, na saa 10 jioni mpaka saa 12. Lakini saa za mchana Jumanne ni hatarishi za kiroho. Hatarishi. Lakini pia malaika anayetawala Jumanne ni Israel, Israel, Israel. Na saa 11 alfajiri ni saa ya kuvunja vizuizi na kuondoa hofu. Vunja vizuizi na kuondoa hofu. Lakini muda huu saa 11 alfajiri siku ya Jumanne, au ile saa 11 tunasema usiku, vunja vizuizi, ondoa hofu, roho ya hofu, roho ya kuogopa, kesi yote, jambo lolote ambalo lilikuwa linakupa hofu, siku ya Jumanne ukiwa jasiri ukaliendea adui yoyote ambaye alikuwa anakutishia, siku ya Jumanne ukivaa ujasiri ukimwendea, ni rahisi kumshinda. Yaani ukamwambia wewe bwana, wewe ulikuwa ukinionea siku hii, ukiendea kwa ujasiri unamshinda, na ile hofu yako inahamia kwake, anaanza kukuogopa wewe. Daudi katika kalenda ya kiroho manake alipiga Goliath siku ya Jumanne. Anambia nakujia, wewe unakuja na mapanga, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana. Na muda uliruhusu, Goliath akapigwa. Hiyo ni kalenda za Anulusius, kalenda za kiroho ambayo tulikuwa tunasoma kwenye elimu ya numerology. Inalingana na siku ya mtu, tarehe ya mtu, na inaendana na siku ya juma na tarehe ya juma. Kama ni tarehe 10 au tarehe 20, kuna matukio ya siku hiyo, masaa hayo, lakini pia yanaendana na siku ya juma. Siku ya juma sasa imebeba kalenda kuu, kwa sababu yenyewe ndio ina masaa ndani yake, imebeba masaa, imebeba muda, imebeba matukio tofauti tofauti. Hapo ndipo tunapoangalia zaidi. Hapo ndio niliposema kule nitakuja kuzungumza hiyo baadhi ya mambo ya muhimu. Na pia siku ya Jumanne saa 12, saa 12 jioni ni muda mzuri, omba kuharibu, kurudisha nyuma mishale ya adui. Haribu na kurudisha nyuma mishale ya adui. Kumbuka kwamba usifanye maombi kama una hati ya mashtaka. Anza kwanza na toba, usianze kupiga tu napiga tu, kumbe nyuma kuna hati ya mashtaka. Anza na toba, unavunja ile hati ya mashtaka na kwa damu ya Yesu Kristo inafuta. Na masaa mazuri ya kuvunja hati ya mashtaka katika siku za juma, masaa mazuri ni saa 11 alfajiri na masaa mazuri saa 6 mchana. Anakuwepo malaika wa rehema yule Alkiel. Hao ni malaika ambao wako kwa ajili ya rehema na wengine wako kwenye huduma mbalimbali, lakini wanakuwepo wale malaika. Nitawataja malaika wengine ambao wanadili tu na toba yako kuipeleka mbele za Mungu. Lakini pia muda huo unakuwa ni muda ambao wa kuangalia rehema za Mungu kuingia kwenye maisha yako, na ndipo Mungu anapoingia kurehemu maisha ya maisha. Lakini pia siku ya Jumanne saa 4 usiku wa manane, saa 4 usiku au saa 10 usiku, omba ushindi kwenye kesi au dhuluma za watu. Saa 4, saa 10, saa 4, saa 10 usiku, kesi yoyote omba ushindi pale, unapata ushindi, na dhuluma zozote zilizokutana nazo utashinda. Haya, kwenye swala la kazi siku ya Jumanne, umepiga simu umeambiwa tutakuita siku ya Jumanne. Uende saa ngapi, uwasiliane saa ngapi? Siku ya Jumanne saa 4 asubuhi nenda kwenye eneo la kazi ulikoitwa kikazi, ulipoitwa kwamba labda ulipiga simu ukasema, ukaambiwa subiri, utakuja siku moja, tutakuita siku moja, subiri. Siku ya Jumanne, kama ile tarehe imelenga siku ya Jumanne, basi nenda saa 4 asubuhi siku hiyo. Na pia kwenye eneo kama unahitaji uombe kazi, una vyeti, unahitaji kazi katika siku zote za juma, muda mzuri wa kuapply kazi ni saa 4 mpaka saa 5 asubuhi na saa 8:30 mpaka saa 9:30 mchana au saa 7:30. Pale pia huwa unaweza kupata kazi, ukaomba kazi, uka-apply kazi. Sasa wewe unaenda muda wowote, unafanya muda wowote, unaenda bila utaratibu wa kiroho. Ndio maana mnakutana na changamoto kubwa na vikwazo vikubwa, mnazunguka na vyeti. Lakini pia simu siku ya Jumanne hii kiuhalisia yenyewe swala la kuombea vifungo vya kiuchumi, basi mida ya saa 3 asubuhi, saa 3 muda mzuri ukapiga vifungo vya kiuchumi, ukaombea pale ile saa pale saa 3 mpaka saa 4 nenda kaombe kazi, saa 4 nenda kafanya ratiba inayofuata. Tutaangalia siku ya Jumatano. Jumatano ni siku ya biashara, masomo na ni siku ya mauzo na wateja.
Jumatano katika kalenda ya wiki, Jumatano ni siku nzuri ya masomo, ni siku ya mikataba. Ingia mikataba yote siku ya Jumatano. Ingia makubaliano yote ya mikataba, makubaliano yote ya mauzo. Sema unauza shamba, unauza nyumba, unauza kiwanja, unauza kitu, bidhaa fulani unauza. Siku ya Jumatano ni siku nzuri, mtu ambaye utaingia naye makubaliano hakutakuwa na utapeli wa aina yoyote. Siku ya Jumatano, masaa ya kuomba. Nasema hizi ni kalenda ambazo nakupa kila siku ratiba yako. Utakuwa busy tu, utajikuta uko busy kwenye masaa ratiba zako za kuomba. Masaa ya kuomba saa 2 asubuhi, saa 2 asubuhi ombea kufungua milango ya wateja na mauzo. Unaomba alfajiri saa 11, naenda kazini pale saa 2 tena. Tamka kuhusu mauzo ya wateja, mauzo na kufungua milango ya wateja saa 2. Mauzo, ombea mauzo kwamba mauzo yawe ya viwango vya juu, ya hali ya juu, na milango ya wateja wanaokuja pale. Naomba Mungu alete wateja wapya, alete wateja watakaotoa kiasi fulani, watakaolipia bidhaa kwa viwango vya juu, wateja wenye nguvu, alete pia na wateja aina mbalimbali. Kwenye biashara, usiombe kwenye biashara kukemea, sijui navunja mchawi asije kwenye biashara, sijui utazuia wateja. Madam ukiomba kwamba Bwana Yesu niletee wateja idadi kadhaa, ndani ya wateja wote wawe wenye nia njema, sio kuja kuleta chumolete au kuja kufanya uharibifu. Awe nani awe nani, lakini aje pale akiwa na nia njema kununua bidhaa na akaenda kuitumia ile bidhaa, hiyo inakuwa ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo siku ya Jumatano saa 2 na saa 11 alfajiri ni mida mizuri ya kuombea wateja na mauzo. Wateja, kama ulikuwa ukiomba kawaida, usiombe kikawaida sasa. Omba kuomba, itaje Mungu, nataka wateja kadhaa watakaoniletea kiasi kadhaa siku hiyo. Hata kama kitakuja kitapungua au kitazidi, basi yale maombi yatabadilisha nguvu, yatabadilisha siku yako. Na Jumatano ni siku ya wateja. Hata kama kwenye biashara yako, biashara yote, Jumatano ni siku ambayo wateja lazima waje kwa wingi kwenye biashara. Kwa hiyo sasa unaomba muda huo saa 2, saa 11 alfajiri. Saa 2, unaposema saa 2 maana yake saa 2 mpaka saa 2 dakika 59 pale unakuwa unamshukuru Mungu, saa 3 kamili unamaliza. Lakini pia Jumatano saa 9 alasiri kuombea mikataba, kuingia na mikataba na mtu, mapatano ya kusaini dokumenti zozote mbalimbali, dokumenti zozote mbalimbali una sign Jumatano. Yaani dokumenti inayohusiana afu Jumatano pia dokumenti zako ulizonazo, CV zako ziwakilishe siku ya Jumatano. Tuma siku ya Jumatano na favor kutuma maombi ya kazi popote pale ukiwa na CV au kwenda kuomba kibarua, kuomba kazi. Siku ukiangalia juu alama siku ya Jumatano ina favor wewe kutafuta kile unachokitaka. Sasa masuala ya document. Kama uliambiwa lete document fulani, lete kitu fulani, nahitaji jambo fulani. Hii Jumatano sasa kusaini ndo muda fulani, muda huu saa 9. Pangisha mpangaji Jumatano, mpe mkataba. Yule utamsaidia yeye, atakaa vizuri na wewe utakaa vizuri, atakuwa anapata fedha kukulipa. Maanake kuna masaa unaweza ukamsainisha, ukampa mkataba, lakini ghafla unakuta naye anavyoingia tu kwenye nyumba anaanza kuwa na hali ngumu, hali ngumu. Baada ya muda naanza kusumbuana. Lakini kwenye mkataba wote siku ya Jumatano ni siku nzuri ya kuingia mkataba wowote au kusaini au kuwakilisha dokumenti au kuingia kupangisha mtu au kuuza bidhaa fulani, kuuza kitu fulani siku ya Jumatano. Sema unauza kitu, kitapata mteja haraka kile unachouza.
Siku ya Jumatatu. Lakini Jumatano masaa ya uponyaji, kwanza usiku saa 4 usiku, ombea akili na uelewa wa masomo. Hapa tunasema sasa ni siku ya masomo na ubunifu, saa 4 asubuhi au saa 4 usiku, saa 4 asubuhi, saa 4 usiku. Ombea akili. Kama una watoto unataka wafaulu kwa viwango vya juu, au na yeye anataka afaulu, yupo unajitambua, unasoma, basi ombea akili zako, unafahamu kwamba uwe na uelewa mpana, uwe unaelewa, unashika mambo kwa viwango vya juu, unasikiliza na unaelewa na unafaulu masomo yako. Unataka ushike namba ngapi? Jumatano saa 4 asubuhi ukitamka iko unachokiomba. Maanake unaposema saa 4 ni saa 4 kamili mpaka saa 4 dakika 59. Hapo unakuwa muda wote ukitamka, ukiomba, ukinena, sio mpaka ufanye maombi ya muda mrefu. Maanake ndani ya muda huo hata ukitamka maneno kadhaa, ukiomba maombi kadhaa, unahitaji kuamini, alafu ikawa inatokea. Na pia katika muda huo Jumatano saa 4 asubuhi au saa 4 usiku, na pia Jumatano saa 10 usiku uelewa pia na masomo hayo hayo pia unaweza kuomba na saa 11 pale. Na pia omba uponyaji siku ya Jumatano saa 2 asubuhi. Kuhusu uponyaji saa 2 asubuhi siku ya Jumatano, saa 9 alasiri siku ya Jumatano na saa 10 usiku, saa 10 usiku siku ya Jumatano au saa 4 usiku. Hapo pia ni mida mizuri, unaweza kaomba uponyaji muda huo. Hapo ni swala tu la uponyaji, saa 9 alasiri, saa 2 usiku, saa 4 usiku au saa 10 usiku. Lakini pia swala la kiuchumi, kuong'oa vifungo vya uchumi wa fukara, Jumatano saa 3 asubuhi unaomba pia, unaomba saa 6 mchana Jumatano. Ni muda mzuri wa kushughulikia vifungo vya kiuchumi, ikiwemo na saa 12 mpaka saa 1 asubuhi. Ni muda mzuri wa kuombea uchumi, milango ya kiuchumi kufunguka kiuchumi, vifungo vya ufukara kuviharibu, vifungo vya umaskini siku ya Jumatano. Lakini pia kuhusu kibali na mvuto kwenye biashara, hii ni siku yenyewe ambayo inaileta wateja, yenyewe imekaa kuleta wateja. Kwa ukiomba ni siku ya Mikaeli, ambayo Mikaeli Jumatano anasimamia kusimamia biashara, kuleta wateja, kuleta watu kwenye eneo lako na kuhitaji watu. Na huyu pia Jumatano ni siku ambayo anaweza kukuletea kibali unapo, yani kwamba wateja unapoomba ni wakati mzuri kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 9:30 alasiri, ni muda mzuri. Lakini pia Juma iwe kuhusu kibali saa nimesema saa 8:30 mpaka saa 9:30, hiyo inahusu kibali chako. Lakini pia kuhusu swala la uzazi, masuala ya uzazi, Jumatano uzazi unapatikana tu mapema ya Jumatano, mapema ya Jumatano maana kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 2. Masuala ya kuombea uzazi na mipangilio, mfumo mzima kufunguliwa kiuzazi, tumbo, kama wewe una changamoto ya kuzaa au kuzalisha. Lakini pia siku ya Jumatano kuhusu swala la elimu, masomo, nimesema ni muda huo saa 9 alasiri, saa 4 asubuhi, muda pia kuombea na masomo na uelewa wa juu, kufanikiwa sana. Na Jumatano biashara yako uombee saa ngapi? Nimesema hayo saa 2 asubuhi, naombea milango ya wateja na biashara kwa ujumla saa 2 asubuhi pale unaombea, na saa 11 alfajiri unaombea biashara. Nafikiri kuna mengine ambayo mtahitaji kuyajua kwamba kitu fulani niombee muda gani, kitu fulani niombee muda gani. Hayo naweza kukutana nayo kwenye comment hapo, alafu nitakuja kuyajibia, lakini nimezungumza yale ambayo nimeyakumbuka kwa haraka na kuweza kuwasaidia watu. Yale ambayo bado sijakumbuka tutazungumza zaidi na zaidi.
Siku ya Jumatano anatawala ni Mikael, na Mikael ni mwanasheria. Kuna Mikael kiongozi dhidi ya ulinzi, kuna Mikaeli ambaye kiongozi mkuu wa sheria, na kuna Mikaeli kiongozi mkuu wa sera za Mungu na siasa na katiba na mwongozo wote wa kimbingu. Kwa hiyo huyu pia ana kazi ya kuongoza, ana kazi pia ya kusafisha, kuleta wateja na kufunulia makusudi na document. Jumatano ni siku pia unaweza ku-apply kazi au kuomba kazi. Siku ya Jumatano, muda mzuri wa kuomba kazi kwenye masuala ya kazi ni saa, muda mzuri kuomba kazi ni saa 4 hiyo mpaka saa 5, saa 4 mpaka saa 5 asubuhi, muda mzuri. Lakini kwa wale wenye mahusiano, kuhusu kuombea mahusiano, masuala yote ya mahusiano, siku zote kuhusu mahusiano ni saa 2 asubuhi kuhusu masuala ya uhusiano na ndoa na uchumba ni muda wa saa 2 asubuhi. Hii ina favor karibia siku zote mara kadhaa, lakini pia kuna masaa maalum saa 7:30 Jumatano, saa 7:30 mpaka saa 8:30 ombea kuhusu ndoa, mahusiano na kila aina ya kitu kinachohusisha masuala ya ndoa, uchumi na mahusiano. Jumatano saa 7:30. Lakini pia unaweza kuombea saa 2 siku ya Jumatano saa 2 asubuhi kuhusu swala la mahusiano, linakuwa vizuri na unapata kama ni kupata mtu sahihi, masuala ya ndoa, amani, furaha, sijui migogoro gogoro kwenye familia. Hiyo siku ya Jumatano ndio siku nzuri kwa kuombea hiyo siku ya Jumatano. Amen. Mungu mwaminifu. Tutaendelea siku ya Alhamisi.